Katika klipu ya nne iliyotangulia tumeweza kuisoma barua ambayo Al-Imamu Al-Hussein alayhi salam aliandika kuwa ni wasia kwa ndugu yake Muhammad al-Ma'ruf Bibni al-Hanafiya, wasia ambao ulikuwa unaonyesha dhamira na makusudio ya Al-Imamu Al-Hussein alayhi salam kutoka katika mji wa babu yake Madinatul Munawwara na kule anakotaka kuelekea. Barua ambayo ilikuwa ikibainisha mwenendo na tabia ya dola iliyokuwepo kwa wakati huo, dola ambayo iliasisiwa na Muawiya bin Abi Sufyan, dola ambayo ilikosa huruma kwa wanyonge, dola ambayo ilikuwa imejaa ukatili na dhulma. Na dola hii kwa kuwa inatakiwa iendelee, Muawiya bin Abi Sufyan anamwachia kijiti mwanawe Yazid bin Muawiya, kwa kuwa ana tabia kama zake na ataweza kuendeleza dola ya dhulma na ukatili na unyanyasaji, dola ambayo ilikuwa imekosa utu na ubinadamu. Katika barua hii Al-Imamu Al-Hussein alayhi salam pia ameweza kutubainishia akhlaq na tabia na mwenendo mchafu wa kiongozi aliyekuwepo Yazid bin Muawiya. Al-Imamu Al-Hussein alayhi salam anaonyesha katika barua yake ile dola ya Bwana Mtume, dola iliyokuwa ikiwahurumia wanyonge, dola ambayo ilihimiza upendo, dola ilikuwa ikithamini utu na ubinadamu, imeshatoweka na kuna haja ya kupigana ili irudi, kuna haja ya kutafuta mbinu za kuirejesha. Al-Imamu Al-Hussein alayhi salam anamkabidhi ndugu yake wasia ule, kisha majira ya usiku kama tarehe inavyoonyesha, anachukua familia yake pamoja na maansari zake, wanaondoka wanaelekea mji wa Makka mtukufu. Na wakati huo Abdullahi bin Zubair yeye alikuwa amemtangulia Al-Imamu Al-Hussein alayhi salam. Al-Imamu Al-Hussein alayhi salam anatoka zake, njiani anakutana na Abdullahi bin Umar. Abdullahi bin Umar anamwambia Al-Imamu Al-Hussein alayhi salam, tahadhari na kuugawa umma, tahadhari na kufanya umma ujigawe pande mbili. Yaani akimtaka Al-Imamu Al-Hussein akubaliane na Yazid bin Muawiya, awe katika taa ya Yazid bin Muawiya, akiri ya kwamba Yazid bin Muawiya ni kiongozi wake. Ili hali ni jambo ambalo haliwezekani kwa tabia ya Yazid ilivyokuwa na Al-Imamu Al-Hussein alayhi salam alivyo. Wanaachana, kisha Al-Imamu Al-Hussein alayhi salam anaendelea na safari yake. Alipofika njiani au akiwa yupo njiani, anakutana na bwana mmoja anaitwa Abdullahi bin Muti'. Huyu bwana anamshauri Al-Imamu Al-Hussein, anamwambia Unaelekea Makka, basi jilazimishe na mji wa Makka, usije ukaondoka hapo. Watu watakufata hapo Makka. Tahadhari sana na kuelekea kule ambako alikuwa baba yako katika mji wa Kufa. Watu wa Kufa sio wa kweli. Kule baba yako aliuliwa na ndugu yako alishushwa. Kuwa makini usije ukaenda katika mji wa Kufa. Kisha ubwana anamwombea dua al-Imamu Hussein alayhi salam. Al-Imamu Hussein alayhi salam anaendelea na safari yake mpaka anaingia katika mji wa Makkatul Mukarrama, hali ya kuwa ni salama. Watu wanapishana kwake, huyu anaingia na huyu anatoka. Katika mji wa Madina, katika mji wa Kufa Iraki, sehemu ambayo Amirul Mu'minina Ali bin Abi Talib alayhi salam aliweka markazi yake pale ya daula, ikawa ndiyo makao makuu yake pale ya daula. Kulikuwa kuna wafuasi ambao wao walikuwa wamechoka na vitimbi vya Muawiya bin Abi Sufyan, wamechoka na manyanyaso, wamechoka na udhalilishaji. Nao walipata habari ya kwamba Muawiya bin Abi Sufyan sasa ameshafariki, na wakapata habari pia ya kwamba Al-Imamu Al-Hussein alayhi salam na Abdullah bin Zubair pamoja na Abdullah bin Umar walikuwa wamejizuia kutoa bai'a, na Al-Imamu Al-Hussein alayhi salam ametoka na ameelekea katika mji wa Makka. Hawa watu wakakaa shura, kisha wakaamua kuziandika barua kumpelekea Al-Imamu Al-Hussein wakimtaka aende katika mji wa Kufa. Wanasema katika maneno yaliyoko katika barua walioiandika, innahu laisa alaina imamun faaqbil la'alla Allah an yajma'na bika ala alhaq wan-Nu'man bin Bashir fi qasri al-imara lasna najtami'u fi jum'atin wala nakhruju ma'ahu ila 'id. Wameandika maneno haya ya kwamba sisi hatuna kiongozi. Njoo ya Hussein, njoo, hakika Mwenyezi Mungu, huenda Mwenyezi Mungu akatukusanya sisi kwako wewe juu ya haki, ukawa wewe ni kiongozi wetu wa haki. Na huyu Nu'man bin Bashir, ambaye Nu'man bin Bashir katika kipindi cha Muawiya bin Abi Sufyan alikuwa ni wali, kiongozi aliyewekwa katika mji wa Kufa. Wanasema na huyu Nu'man bin Bashir yupo katika kasri, yupo katika ikulu hapa. Sisi hatukusanyiki na yeye katika Eid wala katika swala ya Ijumaa. Barua wakaziandika zikawa nyingi zikimfika al-Imamu al-Hussein. Wanazuoni wa historia wanasema ziliweza kufikia idadi yake mpaka 10,000 na zaidi. Al-Imamu al-Hussein alayhi salam alipoona barua zimekuwa nyingi, alichokifanya akatuma mjumbe kwenda kuthibitisha Na aweze kuchukua bai'a na mihuri ya pete zao, na ili waweze kukiri ya kwamba wapo tayari al-Imamu al-Hussein alayhi salam aende. Huyo mjumbe alikuwa ni Muslim bin Aqil. Insha Allah tutakuja tuendelee kipande hichi. Huyu mjumbe je, alipokelewa vipi na safari yake ilikuwaje, katika klipu itakayokuja. Kama hauja subscribe, subscribe sasa na uguse alama ya kengele ili kusudi taarifa na topiki hizi ziweze kufikia muda mubashara kabisa.